Unajua tutakupea.
Hakuna.
Tunaficha ID za wazazi wetu, hakuna kura tunakupea.
Bas.
Tumeamua kwanza DCP inachukua women rep asubuhi na mapema.
DCP power.
Tunapea Moraa Jones. Wewe utamenyana na Gachagua, hatuna time yako. Kitu kingine nataka nikwambie, wacha nipate hawa wajinga wako Western. Wacha nipate hawa wajinga wako Trans Nzoia.
Siaka.
Faruk.
Faruk tunakubali.
Alafu ule senator wa Uasin Gishu, Jackson Mandago.
Kasia. Mandago.
Mlifanya Natembeya akatoka kwa ofisi for 60 days, but alikuwa ranked kama best performing governor.
Hapo.
Nakwambia, wacha tuwapate Western. Wacha tuwakute Western na mtapenda.
Tuwakute. Tuwakute.
Faruk, my message to you. Enda tu kinoa leo mama ukiwapea pesa. Hata sisi tutanunua tukupate. Sisi mnatembea kaunti zingine mkipeana 3 million.
Tutakupanga wewe.
Mkienda Trans Nzoia mnapeana 300,000.
Imagine.
One time for real.
One time is real.
One time forever.
One time forever.
This Ruto asubuhi asubuhi na mapema you go home.
Mapema unaenda Sugoi.
Wewe Sakaja na hao magasia wengine hatuwataki.
Unaenda kwenu Sugoi.
Sisi wanawake wa one time tutawakimbiza hii Nairobi, hamtakaa na amani.
Ama tutoe nguo. Hai.
One time is our business.
One time is real.
Gachagua is our business. DCP is our business. Moraa Jones is our business.
Siku zote.
Wewe Ruto, early in the morning tunakuangusha na Gachagua.
Sugoi. Thank you so much.
Siku zote, siku
Nani akaribia State House?
Hakuna.
Kama sahi we ni president wa one term, kwanza ni half term, unasema mtu apigwe one lege. Naje ukienda miaka 8 mtu atapigwa moja kuisha, si one lege. Na ndio maana tunatetea hii kitu utolewe mapema asubuhi na Rigathi Gachagua. Na hatukupembelezi sisi kama wamama. Ukirudi 2027 eti umeiba juu umezoea kuiba venye unaibia Raila miaka yote. Sisi tutatoa nguo Mr. Ruto na hatukupembelezi.
Kama
Sisi kama wamama tumeamua kama utaingia tena na kura zetu, tutatoa nguo,
wawili wawili.
Wamama power!
tutatembea uchi. Rais William Ruto, si tumechoka na uongozi wako, tumechoka kunyanyaswa Kenya. Ukijaribu kuongea unapigwa wanlege, which means ukirudi 2027 tutapigwa mocha kuisha. Mimi nataka kuambia hivi Rais Ruto, one term is real.
Alikuwa
And I said one term is real in Kenya, not Malawi pekee.
Very.
In Kenya one term is real. Na one term ita work. Wacha venye unatutishia. Thank you.
Kwa majina naitwa Jamal, Women Rep, Bunge la Mwananchi Jacaranda.
Donge.
Ruto, it's your time to go bwana.
Go home.
Wacha nikwambie.
Sugoi.
Asante kwa majina, naitwa PDCI, Deputy President Bunge la Mwananchi Jacaranda. Nataka kusifia ule madamu wa Bahati ambaye anaitwa Mercy, anataka MP pale Bahati. Mercy Justus, you deserve that seat. You deserve to lead the people of Bahati constituency. You are the best leader in this country. You are the best leader we have seen, a woman with brains. Hakuna kubembeleza hao watu wa Bahati, Madam Mercy Justus. I am telling you, have our support as women of this country. You have our support and we are going to support you, Madam Mercy Justus. Hii nchi tumeona corruption imetanda. Tumeona huko Homa Bay huyu mama anaitwa Gladys Wanga. Gladys Wanga ni kuzungusha tu kiuno na watu wake wa kaunti wanahangaika. Leo tumeona contractors wote wamesema they are going to resign. Wewe Madam Gladys, kama Ruto anakudanganya utakuwa naibu wa rais come 2027.
Hawezi, hawezi.
Ruto is blackmailing you. You are not the Gladys we knew. The Gladys we knew was a free corruption leader. Na leo tunaona Homa Bay is ranked as the top list corrupt county. Mimi nataka kuambia Gladys Wanga, as you continue dancing with Ruto like that, ukiendelea kusupport this corrupt country, wacha nikwambie maendeleo ile Ruto analeta mamilioni anamwaga huko Homa Bay, unasunda kwa mfuko, unaiba hadi huwezi lipa wafanyikazi. We are warning you, Madam Gladys Wanga, that if you don't improve, if you don't change, you are also one-time governor. You will go home, Madam Gladys Wanga. The way tulifanyia ule madamu anaitwa ule tulimpeach. We are going to impeach you, Gladys Wanga. Hapana kuleta corruption kwa Homa Bay County. Our people of Homa Bay County, the workers of Homa Bay County need to be paid, need to be treated as workers. Hapana kwenda Ohangla na pesa za county. Hapana kutingisha kiuno na pesa ya county. You people are corrupt.
Kabisa.
All governors supporting Ruto are corrupt. We are warning you,
Kutoka one by one. Juu hii governorship wao wenye wanarun Nairobi haifai kuruniwa hivyo venye wanairun. Ndio unaona ma MCA wanatoka. Hii gava ideliver kenye tunataka kudeliviwa. Kama watu wa Central hatuoni kitu ya maana. Watu wa hiyo wa Nairobi waoni kitu ya maana. This government is not ranking what we want. Ndio mimi nasema ma MCA waendelee kujichuja one by one, ma MCA waendelee kujiondoa, na hiyo ndio furaha yetu. Hiyo ndio furaha venye tunafurahia kuona watu wakiendelea kujichuja one by one, kuona kila mtu anajiondoa kama ma MCAs. Ruto, jichune masikio usikie. Hawa watu wanajiondoa juu hufanyi kazi, haujui kenye mraia analilia. This is a capital city, kuona watu wanalia hivyo venye unataka. Eh? Watu wanalia kulia. Na wewe mwenyewe unajipiga tu kifua venye unataka. Wewe uko juu ya gari unaendelea kusema maendeleo inafanyika. Maendeleo inafanyika wapi? Maendeleo inafanyika wapi sahi? Tuongeeni ukweli. Maendeleo inafanyika wapi? Hakuna maendeleo ya maana inafanyika pale. Tuongeeni ukweli. Hakuna maendeleo yenye inafanyika pale. Hakuna maendeleo yote mnafanya pale. Na mnasema kuna maendeleo mko nayo. Hii Nairobi ma MCA, mimi nitaomba hata nyinyi wote endeleeni kujichuja one by one. Hiyo ndio kitu tamu sana. Tutabambika sana venye mnaendelea kujichuja. Hiyo ndio kitu yenye tunataka kama watu wa Central. Watu wa Nairobi. Muendelee kujichuja. Hiyo ndio kitu yenye tunataka. Mimi hakuna mtu yoyote tutaendelea kusupport ati sijui nani na nani. They are not helping us, these people. Na mimi nimesema MCA yoyote mwenye ako na sisi tunafurahia. Tunafurahia na hao watu sana wenye wanatusaidia kama those MCAs. Endeleeni kufanya hivyo venye mnafanya na hiyo kitu itatubamba sana. Naitwa Kagikuyu manze. Nasema huo msee azege na tumnaki huyo nani atumdiglo.
Nani akaribia State House?
Hakuna.
Kama sahi wewe ni president wa one term, kwanza ni half term, unasema mtu apigwe one lege. Naje ukienda miaka 8 mtu atapigwa moja kuisha, si one lege. Na ndio maana tunatetea hii kitu utolewe mapema asubuhi na Rigathi Gachagua. Na hatukupembelezi sisi kama wamama. Ukirudi 2027 tumeiba juu umezoea kuiba venye unaibia Raila miaka yote. Sisi tutatoa nguo Mr. Ruto na hatukupembelezi. Sisi kama wamama tumeamua kama utaingia tena na kura zetu, tutatoa nguo, tutatembea uchi. Rais William Ruto, si tumechoka na uongozi wako, tumechoka kunyanyaswa Kenya. Ukijaribu kuongea unapigwa anlege, which means ukirudi 2027 tutapigwa mocha kuisha. Mimi nataka kuambia hivi Rais Ruto, one term is real. And I said one term is real in Kenya.
Very.
Not Malawi pekee. In Kenya one term is real. Na one term ita work. Wacha venye unatutishia. Thank you.
Kwa majina naitwa Jamal, Women Rep, Bunge la Mwananchi Jacaranda.
Donge.
Ruto, it's your time to go bwana.
Go home.
Wacha nikwambie.